Kwa majina naitwa Amani Adam, nafanya kazi katika kampuni ya Submarine Experience. Mimi ni sales and marketing. Submarine Experience itakuwa inafanyika Zanzibar and tunaanza Julai tarehe 15 ndo operations za submarine zitaanza. Submarine yetu inabeba watu 10 in total, ambayo ina tours ya lisaa na nusu, kuna tour ya masaa 2 na kuna tour ya masaa 3. Tutakuwa tukiondokea Stone Town. Stone Town katikati ndo Stone Town mahali sisi tutakuwa tukichukulia wageni pale na kuwapeleka in and out of the experience in Zanzibar. Tumeamua kuanzisha Submarine Experience maana sisi tunapenda kufanya vitu ambavyo ni unique, hakuna mtu mwingine anafanya. Kama Balloon Safari, sisi tulipoanza ilikuwa ni kampuni ambayo balloon it's a unique experience, sio kila mtu anafanya balloon. Sasa tukapanga kwa Zanzibar kitu gani ambacho hakipo Zanzibar, watu tunaweza kuintroduce something new. Then we ended up coming with submarine ambayo ni experience kwa Tanzania, hakuna mtu mwingine yote anafanya, ni sisi tu ndo tume introduce submarine experience in Zanzibar. Kwa elimu ya balloon tumejitahidi sana kufanya website yetu iwe open zaidi, mtu akipitia tu viperuzi vyetu na website yetu kwenye mitandao ya jamii anapata information yote, safety nini tuna provide ndani ya hii experience, masaa mangapi. Kwa hiyo website yetu tumejaribu kuifanya iwe open, ukisoma tu unaelewa everything that includes the submarine experience. Nawaambia tu wakaribie sana Zanzibar, it's a very beautiful island. Wanaweza wakaja na wakapata experience ambayo hawatakaa wasahau. Nchi zingine za nje wanazo, watu wengi sana wanazo submarine. Mara nyingi zinatumikaga na serikali kwa wanajeshi, wanatumiaga submarine, lakini sisi ndio tumeanzisha submarine tour kama tour peke yake. Kwa hiyo sisi hatufanyi safari wala nini, ni tours tu, inaenda lisali moja au masaa 2 au masaa 3 depending. Na kwa submarine tumeonelea wageni wengi wakija Zanzibar wanapenda kufanya snorkeling. Snorkeling ni ile kudive ndani ya maji, lakini sasa unakuta kuna wageni wengine, kuna vilema, kuna watoto hawawezi kufanya hiyo snorkeling. Kwa hiyo kutumia submarine it's the same, ni sawasawa na snorkeling, lakini hii hawaingii ndani ya maji. Kwa hiyo hata kiwete anaweza kuwa yupo ndani huku anafanya hiyo experience kupitia submarine instead of kuingia ndani ya maji. Tours tulizoko nazo inakaa lisali moja na nusu, kuna masaa 2 na masaa 3. Kwa hiyo ina depend na ile package mgeni ameitisha. Kwa hiyo ukitaka lisali moja na nusu tunakupeleka kwa lisali moja na nusu. Haina kiwango kwamba inatakiwa ikae muda fulani tu kwenye maji, hapana. Tunaanzia experience yetu kuanzia Stone Town. Stone Town ni Zanzibar katikati kabisa, karibu na bandarini, ambapo ndo kunakuwa na makutano ya Zanzibar, watu wote wanaendaga Stone Town. Kama unataka kutoka Zanzibar kwenda Dar lazima upitie Stone Town. That's why tumeamua kuiweka Stone Town. Lakini vile vile tuna mpango wa kuanzisha nyingine Nungwi, ambayo ni nje ya Stone Town kidogo, ambayo itakuwa ikifanya pia Stone Town kwa ajili ya kuangalia samaki na hizo corals, yale mawe mawe ambayo yanakaa chini ya samaki. Na pia tuna tour ambayo tuna introduce ambayo itakuwa ya usiku pia, kuangalia night life usiku chini ya maji kuna kuaje, kuna nini, na inasemekana kwamba chini ya maji usiku kuna vitu vingi zaidi kuliko mchana, kwa sababu ya jua, hamna jua sana, maji sio ya moto. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kuona usiku wakati wa submarine. Tunafunga mataa na kila kitu inawaka. Alafu pia kwenye hii experience tutakuwa kuna diver ambaye anaondoka na hiyo tour. Kwa hiyo diver atakuwa tukifika katikati huko anatoka anaruka nje na kuja nje ya hii submarine, anaweka kama chakula ya samaki. Samaki wanakuja wanazunguka hii submarine ili kwa ajili ya picha nini, unaweza kupiga picha, unaona samaki and all that.